DCI Bonoko ndio huyo. DCI Bonoko ndio huyo. Maombi yanafanya kazi, yana expose watu. Yaani mission ya kina Riaga inaenda ikienda vizuri vizuri, yani bila stress, yani mtu anashikilia kazi dakika moja, dakika ya pili hivi ashajulikana kuwa yeye ni Bonoko. Ushawahi ona yani mpaka ukajiangalia ukasema jamani, huwa kunaenda vipi? Mtu ambaye unataka kusaidie ndio sasa yule mtu ambaye kumbe ndio yataka kufinyilie kukufinyilia vizuri kabisa mpaka ufike mwisho. Eh? Huyu DCI, huyu DCI huyu. Timu ya wakina Bravo. Sasa ona message zenye zinapatikana kwa simu hapa zasema kuwa hata alikuwa hata Riaga ampata lile jibegi lenye alikuwa ampeana nini gani pale ifanye nini ya kwenda kushuti wakina Riaga. Eh? Ampe huyu mvulana asema unishuti hiyo rubber bullet story yangu iishie. Kumaanisha hata yani vile alikuwa yoshika simu hata yani yote sasa hii simu nyingine ndio isema ukweli kabisa. Vile alikuwa asema pale nitakushika nitakupeleka kule, lakini nikikushika nitasoma kesi ambazo haziko. Na ukiangalia na ni kweli alikuwa yasoma pale aseme wewe you are so and so Omondi. Wewe uliua mzee fulani hivi ukatoroka na 2 million. Ukatoka na 2 million zake na ulipotea station, ofisa wale walikuwa kwa duty wakafutwa kazi. Eh? Yaani alikuwa yasoma vitu ambavyo hata eh? Sasa hapa yani mpaka afanya bidii asema nitakupatia gani yangu. Wewe utaitumia hiyo ukishamaliza na uokote hizo bullets. Unajua bullet huwa zimemakiwa, zinajulikana namba. Inakuwa na namba yake. Yajua inajulikana hii ni ya fulani hii. Hii ni ya fulani hii. Ambapo yajua huyu atakavyoitumia na yeye huyu ikipatikana hiyo bullet atakwenda sema vizuri, huyu DCI huyu atakwenda sema vizuri. Eh? Sasa ndio huyo mvulana, ndio huyu maombi vile yanavyofanya kazi, lijibegi ndio ile limepatikana, simu imepatikana pale, ma message ndio hayo yanayosema ukweli vile mambo yako na vile wanasema vile watafanya mama ya Riaga, watu wanampangia kumtoa kidney na hawatamtoa katika jina la Yesu. Hapo naye tutaomba pale pia hawatamtoa katika jina la Yesu. Eh. Asema ati wamtoe kidney watakuwa wataomoka. Ati sahii ashamwekea 300,000 kwa akaunti yake. Yaani huyu ni hii timu ya wakina Riaga hii. Yaani unatafuta mtu unaona akusaidie kumbe ndio no, timu ya nini ya wakina Bravo. Watafuta mtu akunini akusaidie kumbe yani ndio umejiingiza kwa mdomo wa papa we mwenyewe. Lakini Mungu naye ni nani? Amewaonesha na mapema, wamejua na mapema. Lakini chenye nashukuru pia hapo Bravo wamtaja pale, manaka Wansinyo wanasema Riaga wamekosea, timu yao imeshika Bravo. Hapo ndo ninashukuru Bravo huyu angani. Manake vile walikuwa wanasema Bravo alionekana kwa hoteli wakionana na wakiongea na huyu DCI, ilikuwa yanipa wasiwasi, lakini saa hii sasa ikiwa wanasinywa kuwa anshikwa, haya. Tuzidi tu kuombea Riaga mamake apatikane. Riaga arahisishe mambo, arudi tena aendelee na mission zake. Si ni sawa watu wangu, mlale salama, muwe na usiku mwema, Mungu awalinde na kindly like video, comment pale pia kama huja subscribe, kindly subscribe, na Mungu awabariki na nawapenda tu sana kwa support yenu na shukuru tu sana. Shukrani zangu za dhati ziwafikie. Yani I don't take it for granted. Mungu awabariki tu sana.